Alafu mimi kitendo cha ugeni na nyumbani, mimi nitashauri bodi ya ligi, dabi watoe mgeni na mwenyeji. Mechi ikichezwa mapato wanagawana wote. Mechi kwa sababu mgeni na mwenyeji wanatoa ladha ya dabi.
Watoe kwenye dabi tu ndio iwepo hivyo, hamna nyumbani ugenini.
Narudia, narudia, bodi ya ligi, mechi ya dabi ni mechi special. Watoe mgeni na mwenyeji, waitoe waweke pembeni, ibakie kwamba game ikichezwa mechi kisha wagawane mapato, kwa sababu ugeni na mwenyeji kuna ujinga wa kuto kupromoti, kuna mashabiki wanamezwa. Kwa kama upromoti, kuna mashabiki fulani wanajaa, wengine hawajai.
Lakini Simba tunajua kama mashabiki wenu kila siku mnajua uwanjani. Iwe mechi mmetangaziwa leo, mechi kesho, au mmetangaziwa wiki moja au wiki mbili kabla. Sasa kama hii mnakuwa kama mnaogopa ogopa hivi, kitu gani kipo hapo?
Sisi tunaogopa. Lengo la Simba ni zuri, kwamba lengo lao tunataka tuwa surprise Yanga, lakini kuna kitu kimeweka pini tarehe 12. Ile pini ndio wana Simba wanaumiza kichwa, ile kwamba mechi kigairishwa hatutocheza, ile ndio pini. Na ndio maana tunataka uongozi wa Simba wathibitishe tu mechi ipo. Bila ile pini sisi tusingepiga makelele, lakini ile pini ndio inasababisha kuweka ukakasi kwa nani? Kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Pini itolewe ile.
Kwa viongozi waongee neno lolote.
Thibitisha leo siku game ipo. Moja tu, game ipo tarehe 25. Hawa posti tu hata kwa alama 25 tukutane kwa Mkapa. Basi wamemaliza. Basi.
Asante sana.
Nashukuru.